Habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa Putin amekutana na Xi Jinping, vita vya Ukraine vyagubika katika ziara hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili nchini China na kwa ziara rasmi ya kiserikali na kupokelewa na mwenyeji wake Xi Jinping. Putin alilakiwa na Xi Jinping katika sherehe kubwa ya kumkaribisha kwenye uwanja ulio nje ya jengo la mashariki la jumba kuu la watu. Wanakuambia bendi ya kijeshi ilicheza wimbo wa taifa wa Urusi ikifuatiwa na wimbo wa taifa wa China. Wawili hao sasa wameanza kile ambacho vyombo vya habari vya serikali vimeeleza kuwa mazungumzo ya kundi ndogo. Tunaamini kuwa masuala ya usalama na mambo ya nje ni miongoni mwa masuala yaliyopo kwenye ajenda katika mkutano huo. Bila shaka vita vya Ukraine huenda ikajadiliwa, inawezekana. Anakuambia wachambuzi wanasema Putin atataka kuthibitisha uungaji mkono wa China kwa Urusi, hasa katika uhusiano wake wa kiuchumi pamoja na mtiririko wa vifaa vya utengenezaji wa China na teknolojia ambayo ni muhimu kwa juhudi za vita vya Urusi. Wakati huo huo, Xi Jinping anaweza kutafuta maelezo mafupi kutoka kwa Putin juu ya mkakati wa Urusi ni nini nchini Ukraine, na labda pia hakikisho kwamba Putin hatatekeleza vitisho vya nyuklia ambavyo alitoa hapo awali, anasema Philip Ivoli kutoka katika taasisi ya kitaalamu ya Jumuiya ya Asia. China imeweka wazi kwamba hatua yoyote ya nyuklia ya Urusi dhidi ya Ukraini ni mstari mwekundu kwao. Kule nchini Israeli tunaambiwa waziri wa Israeli amemshambulia Netanyahu kuhusu mustakabali wa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav ameeleza kwamba kufadhaika wazi wazi kwa kushindwa kwa serikali kushughulikia suala la mpango wa baada ya vita vya Gaza. Katika ishara nadra hadharani ya mgawanyiko huu ya mwelekeo wa kampeni ya kijeshi ndani ya baraza la mawaziri la vita la Israeli, waziri huyo alimtaka waziri mkuu Benjamin Netanyahu kutangaza hadharani kwamba Israeli haina mpango wa kuchukua utawala wa kiraia na kijeshi huko Gaza. Tangu Oktoba nimekuwa nikizungumzia suala hili mara kwa mara katika baraza la mawaziri, alisema, na sijapata jibu. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alimjibu kwa ukali akisema kwamba hayuko tayari kubadilisha Hamastan kwa Fantastan, akimaanisha kwamba vikundi hasimu vya Palestina pamoja na Hamasi na Fatah. Uamuzi huo alionya kwamba utaacha chaguzi mbili tu mbaya huko Gaza, utawala wa Hamas au utawala wa kijeshi wa Israeli. Aidha, itapunguza mafanikio yetu ya kijeshi, kupunguza shinikizo kwa Hamasi na kuharibu nafasi ya kufikia mfumo wa kuachiliwa kwa mateka. Wanasema mjumbe mwingine wa baraza la mawaziri la vita Ben Gantz, ambaye alitofautiana na Netanyahu siku za nyuma, alikubaliana na waziri wa ulinzi na akasema ukweli ni jukumu la uongozi kufanya jambo sahihi kwa nchi kwa gharama yoyote. Bwana Gallant amesema kwamba taasisi ya ulinzi ambayo anaiongoza iliwasilisha mpango wa vita kwa baraza la mawaziri mapema usiku ambapo uvamizi wa ardhini kwa Israeli dhidi ya Gaza ulianza Oktoba mwaka jana. Alisema mipango hiyo ni pamoja na mapendekezo ya kuanzisha mfumo mbadala katika utawala wa ndani usio na uadui wa Wapalestina. Na kule katika mji wa Slovakia ambapo tunaambiwa waziri mkuu wa nchi hiyo Robert Fico yuko katika hali mahututi baada ya kupigwa risasi hapo siku ya jana. Waziri mkuu wa Slovakia Robert Fico anapambania maisha yake hospitalini baada ya kupigwa risasi katika mji mdogo kaskazini mashariki mwa mji huo. Siku ya jana jioni, waziri wa ulinzi Robert alisema Bwana Fico amekuwa akifanyiwa upasuaji kwa zaidi ya saa 3 na kwamba hali yake ilikuwa ni mbaya. Wanasiasa wa nchi hiyo akiwemo rais wametaja tukio hilo kuwa ni shambulio dhidi ya demokrasia. Mtuhumiwa huyo anazuiliwa katika eneo la tukio lakini bado hajatambuliwa rasmi na mamlaka. Shambulio hilo limetokea mwendo wa saa 8 katika mji huo huko Novadia, karibia kilomita 180 kutoka katika mji mkuu. Wakati huo Fico akisalimiana na watu mbele ya kituo cha jumuiya ya kitamaduni ambapo mkutano wa serikali ulikuwa umefanyika. Picha zimeonyesha mwanamume akinyanyua bunduki na kumfyatulia risasi waziri mkuu huyo mara 5 kabla ya kukamatwa na walinzi, huku maafisa wengine wa usalama wa Bwana Fico wakimuingiza waziri mkuu kwenye gari lake. Alisafirishwa kwa helikopta hadi Katika hospitali iliyo karibu kabla ya kupelekwa hadi hospitali nyingine huko Bankrasi mashariki mwa mji huo. Baadaye siku hiyo ya jioni, naibu waziri mkuu aliambia kipindi cha BBC cha Newshow kwamba anaamini kuwa hali ya Bwana Fico hospitalini inaendelea kuwa nzuri. Nadhani mwishowe atapona, Bwana Tabara alisema na kuongeza hayuko katika hali ya kutishia maisha kwa sasa. Nchini Kongo tunaambiwa takribani watu 20 wamekufa maji jimboni Ituri na zaidi ya tani 5 za bidhaa walizokuwa zimeagizwa kutoka Uganda zimezama siku ya jana Mei 15 katika ziwa Albert kufuatia kuzama kwa boti. Radio Okapi ya nchini DRC Congo imeripoti. Wanasema kulingana na huduma ya ulinzi wa redio huko Ituri, tukio hilo anakwambia linatokana na upepo mkali uliovuma Aprili iliyopita kwenye ziwa Albert. Wanakwambia serikali imehusisha janga hilo na asili ya mabadiliko ya tabia nchi. Mratibu wa huduma hiyo Robert Njagaro ameongeza kuwa hali hii inaathiri shughuli za usafirishaji wa ziwani na uvuvi ambao ni hatari sana. Ili kuzuia upotevu wa maisha ya kibinadamu na uharibifu wa nyenzo, imeshauriwa kwa wavuvi, wasafirishaji pamoja na wateja kujipanga na jaketi za kuokoa maisha kila wakiwa wanaingia ziwani na kupunguza shughuli kwenye ziwa Albert. Wakati huo huo tunaambiwa kwamba Sudani inakabiliwa na ghasia pamoja na uhaba wa misaada. Nchi ya Sudani inayokumbwa na mzozo wamenaswa katika ghasia za kikatili na wanazidi kuwa katika hatari ya kukabiliwa na njaa kutokana na msimu wa mvua pamoja na vitendo vya kuzuiwa kwa misaada. Wakazi wa Sudani, nchi ambayo inakabiliwa na mzozo, wamenaswa katika ghasia za kikatili na wanazidi kuwa katika hatari ya kukabiliwa na njaa kutokana na msimu wa mvua pamoja na vitendo vya kuzuiliwa ya kupokea misaada. Hayo yameelezwa na mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini humo, Bwana Salameh, ambaye ameonya pia kwamba hali hiyo huko Sudani inaweza kuwa mbaya zaidi kwa kuwa nchi hiyo iko katika hatari kukabiliwa na njaa pamoja na magonjwa. Makumi ya maelfu ya watu wamekufa na mamilioni ya wengine wameyakimbia makazi yao tangu vita hivyo vilipozuka Aprili mwaka jana kati ya jeshi la Sudani pamoja na kikosi cha RSF. Umoja wa Mataifa umeonyesha wasiwasi unaongezeka katika siku za hivi karibuni kutokana na ripoti za mapigano makali katika maeneo yenye makazi mengi. Makumi ya maelfu ya watu wamekufa na mamilioni ya wengine wameyakimbia makazi yao tangu vita hivyo vilipozuka Aprili mwaka jana kati ya jeshi la Sudani pamoja na kikosi cha RSF. Umoja wa Mataifa umeonyesha wasiwasi unaongezeka katika siku za hivi karibuni kutokana na ripoti za mapigano makali katika maeneo yenye makazi mengi.